Nyanyuka mshamba. Oya, wewe mdogo wangu sasa kuniingilia maungoni uongo. Umekinda mdogo wangu umeponda nimekuacha. Sasa nimekuja kwa mtu unaongea unazi uongo. Sasa sikia sasa. Mimi leo nakuishi naye kisema na nakusomea kesi. Twende huko. Tulia wewe. Twende huko. Oya, mimi nitamtupia hapa hapa ujue mwanamke.
Wewe babu vipi kwani hapa mwachie?
Nimwache nani sasa?
Wewe nasema mwachie.
Simwachii.
Wewe unaona unielewi, nakwambia mwachie babu. Vipi wewe? Wewe unamtamani huyu sasa kabla hujafika hapa lazima waze na mimi. Mimi ni chizi, mimi kichaa kuliko hata wewe. Tanzania nzima nanjua, sehemu zote nanjua. Mimi muuni, sina namba. Mimi namba yangu ni 0. Sasa kama unamtamani huyu anza na mimi, ukiniweza mimi ndo umfuate. Unasemaje? Unasemaje? Oa babu wewe jiangalie. Ah, naye kishandu shuka twende. Shuka twende.
Niliweka ndoto zangu kwako kama barua chini ya mlango, ukalala juu yake ukaisahau, mimi nikabaki nalia kimya.
Yaani mwanangu ngoja tu nikupangilie. Yaani mwanangu unafeli. Yaani wewe unakwidwa kweli mbele ya demu na wewe unashindwa kuonyesha mikazo kama mimi ni mwanaume. Yaani kirahisi tu na umetulia kinyonge namna hiyo. Unatakiwa ukaze mtoto wa kiume kuwa na mikazo. Utakuwa mkazie.
Shida sio maridadi. Na shida sio kwamba eti yule dada yupo pale ndo nionyeshe ya kwamba mimi najiweza. Hapana. Lakini yule jamaa ukimwangalia the way alivyo, unajua kabisa kichwani ipo moja, moja nyingine inakuja baadaye, jumla zipo mbili. Kwa moja ikitoka moja narudi, moja ikitoka moja narudi. Kwa chochote pale kingenitokea. Si unajua wale watu wa mavutaji.
Hivyo wewe kwa akili yako, wewe ulifikiri mimi kweli yule jamaa unafikiri kwa akili yako kabisa unafikiri mimi namweza yule. Kwa hiyo siku nyingine utakuwa uvimbe. Sio kirahisi rahisi tu mtu anakuchukulia poa, unaonekana kishandu, unatakiwa ukaze. Vipi wewe vipi? Unasemaje? Tuzichape poa, fresh. Hata kama ukibondo naye lazima uwe umemuonja. Hivyo yani ndio maisha tunavyoenda, sio kinyonge kinyonge. Una poa poa. Kaza mtoto wa kiume kwa mikazo. Akikupandia na vipi? Wewe unatakaje? Hapa fresh, atwende tutembee. Vipi babu wewe unafeli wapi? Vitu rahisi namna unafeli. Kaza.
Basi sawa, nimekuelewa.
Basi haya poa, twenzetu tutaachana mbele.
Niliweka ndoto zangu kwako
Dada,
kama barua chini ya mlango, ukalala juu yake ukaisa.
nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe kama waweza kunielewa. Na kuomba dakika moja tu. Samani lakini.
Sawa, haina shida.
Basi twende tuweza pumzika pale.
Yeah. Ngozi, ngozi, ngozi ya mabega. Kila nikianza safari.
Ah, samahani dada yangu. Najua hunijui, sikujui. Lakini unajua mwanaume akimuona mwanamke tu basi roho yake yashtuka. Basi na mimi moyo wangu yani umeshtuka, mapigo ya moyo yaenda mbio hivi, yaenda kwa kasi. Dadangu, nisizunguke sana. Nikizunguka sana nitakuwa muongo. Dadangu mie nimekuelewa mie, nimekupenda yani, nataka uwe na mie. Eh? Samani lakini najua nimekukatisha mpaka safari yako.
Sawa, usijali kuhusu hilo. Hamna shida.
Ah, hamna shida, sija kuelewa. Hamna shida, umenikubalia au kwa sababu sije ukaniona nimevaa vibaya hivi mie. Ndo kawaida yangu. Lakini utajiri ninao. Na nyumba bondeni kule, na nyumba kule maeneo ya Kijichi, yani na nyumba kiujumla, na nyumba hizi tano. Kwa hiyo tukiwa na wewe twaweza kujimwaya mwaya. Nitakufanyia kitu chochote unachokihitaji wewe. Hata ukitaka gari mimi nitakununulia wewe, nishinde kukununulia hata ST tu jamani.
Sawa, nimekuelewa. Na hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakisubiria mimi. Kwa sababu mimi mwanaume ambaye hana hela simuhitaji. Na kwa kuwa umeniambia hauna mke wala hauna familia, Kiukweli mwenyewe hapa sina mume wala sijaolewa, ni kiufupi nipo single. Kwa hiyo sasa mimi mwanaume ambaye ana hela simuhitaji. Kwa kuwa umeniambia una nyumba 5 na unaishi wewe ya 6, basi na yeye naona kama utanifaa. Maana sasa hivi habari ya mjini sasampa. Na alokuja mjini sheti aliwe. Baba, kama hauna hela, mimi kabisa hapana. Maafu usio unanidanganya kwamba hauna mke sio una familia, tunapita baba tunakutana na mke wake naanza kuwa zogo. Hivyo vitu mimi sitaki. Na wala sio vitu vyangu kabisa.
Ah, sawa, mimi nimekuelewa bibie. Kama vipi twaweza kuondoka kuhusu pesa? Ilo usiwaze kabisa, usijali, hapa ndo umefika kwenye kisima cha pesa. Yaani mimi katika wale matajiri mimi bale sana pambili. Nashindwa tu kuandikwa hapa kusema Kanjibai mwenye ni pesa yake. We usiwe na wasiwasi kabisa, utakula kila unachokihitaji wewe. Wataka nini tena mama? Wataka upele kucha unazo za kujikunia?
Okay, usijali. Tunaweza tukaenda.
Haya, sawa, tuweza kuondoka.
Usiku mrefu, saa hazisogei, nimebaki na sauti yako tu kwenye kuta za chumba hiki.
Afadhali ndugu yangu nimekuona hapa njiani. Yaani hizi nyayo zilikuwa zinakuja kwako juu. Wewe ndo msaada wangu wa mwisho.
Shida nini?
Leo sielewi yani kijiweni hakuna maungo. Nimetoka kijiweni nikapitia kwa Flora, Flora mwenyewe akanirushia. Na jana nilikuwa na demu pale gate. Nafika nilikuwa na 10 tu. Na yule demu akahitaji ile yote, hakunipa hata 100 yani.
Da. Pole sana kaka. Ila nilikwambia acha mademu.
Lakini kikubwa ni mimi nilikuwa nakuja kwako. Unisaidie hata shilingi 5,000.
Kaka. Mimi hapa sina hata 100. Yaani mifuko yangu yote meupe kabisa. Sina hata 100.
Ndugu yangu, hata 5,000 tu?
Sina.
Kweli leo pangu pakavu. Kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea kule, kuna demu naenda kuonana naye.
Kila nikianza safari, mawingu yanakuja ghafla.
Kijana, samani mara moja. Bibi, naomba unisubirie dakika hizi mbili. Nazungumza na huyo kijana, ni mpangaji wangu.
Simu inazima ghafla. Nikicheka na
Sasa kijana, wamuona yule pale? Ule ni mzigo wangu ule. Sasa naomba unisaidie kitu kimoja, manake siku hizi guest zimepanda sana bei, na mimi na shilingi 10,000 tu. Naomba unisaidie funguo ya geto kwako kule, mimi niende nikafanye jambo langu mie bwana wewe.
Sema wewe mzee mieusho sana yani.
Miyeyusho tena vipi kijana wangu? Basi nisaidie na wewe basi. Mbona waninyanyasa sana? Mimi nimekuvumilia pale kodi umekaa miezi mingapi ile yote nimekuvumilia. Waninyima leo funguo mie jamani. Naomba nisaidie bwana wewe na mimi niende nikamwage mauno kidogo na mimi hata kama ni ya uzee bwana wewe nisaidie kijana wangu eh? Nakuamini sana kijana wangu.
Lakini swala la kodi tushamalizana mimi na wewe, vipi tena unanisumbua tena?
Siongelei maswala ya kodi mimi na wewe, maswala ya kodi tushamaliza. Kodi sushampa mke wangu pale nyumbani eh? Hayo yanaingiliana vipi? Wewe nisaidie hiyo funguo hiyo na mimi ili niwahi mke wangu kabla hajarudi kazini eh? Nipe bwana niende nikaburudishe nafsi bwana, ndo ugonjwa wangu mimi. Wamwangalia vizuri.
Sema nini mzee? Kwenye ile nyumba yako tupo wapangaji wengi sana. Unaweza ukaenda ukamwangalia mwingine pale akakuazima hicho chumba, lakini kwangu mimi itanipa changamoto kidogo.
Kijana, mbona wanitesa sana? Hii siri nataka ubakie nayo wewe peke yako. Mbona unakuwa kama sio mwanaume bana wewe? Wewe ndo unisaidie, wale wengine ni wambea wale bwana wewe. Ndo maana nimekuona wewe. Yaani hapa nikasema Mungu si Asumani. Wale wengine mimi si wahitaji bwana. Wewe ndo kijana wangu naye kuamini na kukubali. Nisaidie mie.
Sema nini mzee? Mimi nitakusaidia kwa leo kwa sababu dogo pale mtaani hayupo. Ila mzee, chapu. Sio saa 4 hii tena uanze kutoka saa 12 pale kama guest, ile sio guest. Kile ni chumba nchangu, nishakulipa kodi wewe kama mwenye nyumba, mimi nakusaidia tu pale. Yaani Haraka na upesi uamshe. Mimi funguo nakupa. Ila sasa sitaki ukazembee tena uanze kuleta mambo mengi ambayo hayana msingi tena.
Kijana, hilo usiwe na wasiwasi, mimi nishajizeekea mie, napiga hiki kimoja tu. Nishalala niko chali. Wanaita chakuku vijana wenyewe siku hizi. Sina nguvu mie tena, lakini enzi zangu nilikuwaga napiga masaa 10.
Sawa, haina, usiongezee sana mambo mengi, funguo hizi nakupa, lakini uache sabuni ya kufulia mashuka. Sinaga mchezo kwenye mambo ya kufua mashuka. Uache sabuni pale. Buku mbili ya kufulia mashuka pale.
Pesa nimekwambia nayo shilingi 10,000 tena ninunue sabuni ibakie 8,000. Yule mtoto 8,000 hatopokea. Wewe unamuonaje mwenyewe? Mtoto kajazia.
Kwa hiyo nataka mimi nifue mimi mashuka, si ndio?
Naenda kunengemua, nenda tu kijana, mimi nakukubali.
Uache 2,000 pale ya sabuni basi mzee.
Nitakatana kwenye kodi.
Kosi sikukata, naendelea, moyo bado hata Mkosi kosi kaniandama, lakini siachi ndoto zangu.
Karibu.
Sawa, vipi hapo?
Mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Amani.
Standard.
Good.
Niambie mwanangu, karibu.
Ah, yule mama mtu wako sasa.
Eh?
Nimemkuta hapo kati baba mwenye nyumba. Hapo baba mwenye nyumba kaniomba geto langu mimi. Kaenda kuponda mali.
Yaani huyu mwanamke mimi ambaye naishi naye hapa ni umemkuta baba mwenye nyumba, si ndio?
Eh, baba mwenye nyumba yangu mimi.
Oya mwanangu, sikiliza. Yule mke wangu ujue, afu taarifa unazoniletea mimi zisije kawa za uongo mwanangu, nitakuja nikufanyie vibaya. Umemuona mwenyewe kabisa mke wangu?
Mimi sinamjua.
Oya mwanangu sikiliza. Narudia tena, yule ni mke wangu mimi ujue. Umemuona kabisa na baba mwenye nyumba?
Anagongelea msumari.
Yaani sikiliza nikwambie mwanangu, mimi naondoka hapa. Nikitoka hapa, nikikuta uongo mwanangu leo siendi gym na kuja kufanya mazoezi na wewe, unanielewa?
Usiku mrefu, saa hazisogei, nimebaki na sauti yako tu kwenye kuta za chumba hiki. Uliacha sweta kwenye kiti cha kona, harufu yako inanifata.
Wewe unatoka wapi na uniambie unaenda hospitali na huyu nani?
Mume wangu, nienda kutafuta chumba.
Mbona sielewi nani huyu tena huyu?
Oya mwanangu, wewe ndio usiongee tena, kausha. Yaani tena ukaushe umboi. Ndio nakwambia kausha huyu mke wangu mimi.
Tafadhali bwana, hilo jitu lako.
Wewe unanichukuliaje wewe?
Nilikuwa kwa shoga. Nilikuwa kunaenda kutafuta chumba mume wangu.
Chumba?
Sauti ya huzuni imeketi kwenye koo langu, nikicheka mbele za watu, ndani nazama taratibu.